Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 5 na dakika 38 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia kwenye sehemu ya pili ya yanayojiri, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, hii leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kama ada, tunazungumzia masuala ya afya, kukuelimisha wewe mtazamaji kuhusiana na maradhi tofauti pamoja na lishe bora na hali ya afya jinsi ilivyo humu nchini ikizingatiwa na ukanda wa Afrika Mashariki na taifa nzima kwa jumla. Na hii leo mtazamaji, tunaangazia ugonjwa wa saratani tukiwalenga watoto. Visa vinaendelea kuongezeka humu nchini kila mwaka na idadi ya kugunduliwa inagunduliwa wakati muda umesonga. Ni kwa nini watoto wengi wanatibiwa maradhi tofauti kabla ya kubainika kwamba wana saratani? Mtazamaji, hapa kwenye studio ninaye Daktari Catherine Mwendo, yeye ni mtaalam wa saratani kwa watoto. Karibu sana daktari.
Asante sana kwa kunialika.
Utakuwa unatuelimisha mengi, sio?
Ndio.
Asante sana. Ninaye pia Alice Kariuki, yeye ni mzazi. Karibu sana Alice.
Asante sana.
Na pia tunaye Anne Wanjiru Ngeche, pia ni mzazi.
Tunashukuru sana, asante.
Asante sana pia kwa kuja. Na Josephat Nthae, yeye ni mhudumu wa afya, yuko kula katika hospitali ya Kenyatta.
Asante kwa kunikaribisha.
Karibuni sana. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunamwelimisha mengi kuhusiana na saratani za watoto, tukilenga sana humu nchini ikilinganishwa na ripoti ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, na ni kwa nini bado wengi kupata matibabu ni tatizo. Mbona watoto wengi walio na saratani inakuwa ni safari ndefu kabla ya kubainika kwamba wana saratani, wanatibiwa maradhi mengine tofauti. Takwimu zinaonyesha kwamba, na daktari utakuwa unatueleza hata mengi zaidi, takwimu zinaonyesha kwamba takriban visa 3,000 vya watoto walio na saratani vinaripotiwa ama wanagunduliwa humu nchini. Tupe hali halisi, labda hiyo idadi ni halisi, iko chini ama ni ya wastani.
Asante kwa hiyo swali. Waziri, the Ministry of Health inapeana hiyo estimate ya about 2500 to 3000 cases za watoto wako na ugonjwa wa saratani Kenya, wenye tunajua wako na hiyo ugonjwa. Lakini tukiangalia zile vifaa ama hospitali zinapeana hiyo matibabu na ni tatu kwa hii nchi ya Kenya za umma. Hiyo ni Kenyatta National Hospital, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital na Moi Teaching and Referral Hospital. Hizo ndio hospitali tatu kubwa zinapeana hiyo matibabu. Hatufikishi hizo estimates za 3000. Pengine tunapata 1000, maybe 1500. Kwa hivyo inamaanisha hata hiyo estimate iko juu. Watoto wengi hatuwapati, hatuwa diagnose na hiyo ugonjwa ya kansa. Na kitu ya kwanza ningependa kusema ni pengine watu hawajui watoto wanapatwa na ugonjwa ya saratani.
Kabla hujatueleza hapa, kuna hizi hospitali ambazo ni hospitali za rufaa. Kuna hiyo ya Kenyatta, kuna hospitali ya Kenyatta, kuna hiyo ya KU na pia kuna ile ya Moi MTRH.
Yes.
Itakuwaje ni hospitali tatu na wagonjwa wanafikia hatua gani kufikia sasa katika vituo vile?
Okay. Hospitali za umma ni mingi, zile zinatibu wagonjwa wako na ugonjwa ya saratani, hata wagonjwa kubwa, adults, watu wazima.
Watu wazima.
Lakini kwa watoto unapata hiyo utaalamu hauko kwa sababu wauguzi ama madaktari wenye wame specialize na hiyo hemato-oncology hawako kwa hizo hospitali zingine. Ukiangalia kwa hii nchi yetu ya Kenya tuko madaktari kama 13 nchi nzima na wengi tume concentrate kwa hizo hospitali. Kwa Kenyatta National Hospital kwa 4. Ukiangalia huko Moi Teaching and Referral Hospital ni 4. That makes 8. Kenyatta University Hospital ni 1. Na hao wengine wako kwa hospitali za hizo private and mission hospitals. Ndio sasa unapata kama watoto wako na hiyo ugonjwa saratani, wakishajulikana wako na hiyo ugonjwa wherever they are, Kwa hii nchi, basi tunafanya hiyo arrangement ya kuwafanya referral, wanakuja kwa hizi hospitali.
Utakuwa pia unatueleza mengi kwa sababu huu ni uhaba mkubwa na idadi ambayo inahitajika kulingana na takwimu za WHO, idadi ya wataalam wanafaa kuwa ni wangapi? Lakini kabla hata sijamhusisha Josephat, ningetaka wazazi tuko nao hapa wawili watatueleza, mtatupa kisa hali imekuwaje tangu mlipoanzia hadi mpaka mahali tumefika. Sijui tuanzia na Ann.
Asanteni sana kwa kunikaribisha katika orodha hii ya KTN. Naweza zungumzia kuhusu saratani ya watoto. Ndio nikuje nijue mtoto wangu ni mgonjwa. Alianza na uvimbe mdogo sana kwa shingo, of which ilianza on 2022.
Na mtoto wako ana umri wa miaka mingapi?
Alianza akiwa na umri wa miaka 6.
Wakati huo.
Yeah, that is 2022. Alianza akiwa na umri wa miaka 6. Ndio 2023 nikaona hiyo uvimbe inakuja inaenda, inakuja inaenda. So ilinibidi nimpeleke on a private hospital and then daktari akamdunga just the vaccine za antibiotics, ndio uvimbe ikafura zaidi kwa shingo. After kufura zaidi kwa shingo ndio akaniambia sasa hapa itakubidi uende katika hospitali ya rufaa ya Gatundu ama Kenyatta. So nilidecide kuchukua mtoto na nikampeleka Kenyatta. That is January 2023. So wakamtibu, before walikuwa wanasema ni TB, but all of a sudden mwezi wa 6 nikarudia hizo matibabu tena, ndio ikajulikana ni ugonjwa wa saratani ina
Na wakati huu ilikuwa ni 2023.
yeah, 2020, I'm talking about 2023 sasa. Ndio ikajulikana mwezi wa 6 ndio ilijulikana ni saratani. Inaitangwa non-Hodgkin lymphoma. Ndio akaanza matibabu ya kupatiwa, akafanywa testi za damu za kuangaliwa figo kama ziko sawa na roho, ndio akaanza matibabu ya chemotherapy. 2023 November tukamaliza, daktari wakanituma niende nikapigwa picha inaitwa PET scan KU referral. Kupigwa ikaonekana uvimbe ya mtoto imeisha. Ndio tukaanza kufuatilia sasa, hiyo ni 2023, tumemaliza 2023. Nikafuatilia clinic the whole of 2023, nikamaliza 2024, nikamaliza clinic. 2025 akadevelopiwa ako na maji kwa lungs yake. So nikamrudisha hospitali, daktari wakani advise lazima awekwe chest tube ndio atolewe hiyo maji. Akatolewa maji on January na ikaisha. On February tukakaa nyumbani mwezi moja, wakanituma tena CT scan. That is on February ikikuja kuisha. Kuwarudishia CT scan mwezi wa 3 tena ndio ikajulikana tena maji imerudi upande ya kushoto tena. Kurudi maji ya kushoto tena ndio wakaichukua tena wakaipeleka kwa lab, hakuna ugonjwa ilikuwa inatoa. Ndio waka decide wamfanye biopsy, alikuwa na uvimbe katika kifua chake. Akafanyiwa biopsy, that is on tarehe 21 mwezi wa 3. Tarehe 10 mwezi wa 4 nikatumia daktari hiyo majibu yake after kuichukua Kenyatta sasa kwa pale kwa lab. Ndio aliniambia ugonjwa wa mtoto imerudi tena na ninafaa nimrudishe kwa ward ndio aanze matibabu. So ndio nikarudisha Ryan tena tarehe 10 mwezi wa 4. Tarehe 11 tukafanyiwa matesti zote. Tarehe 12 mwezi wa 4 ndio alianza matibabu tena ya chemotherapy. Ugonjwa ilirudi kama ALL ya leukemia. Na hata sasa tuko bado kwa matibabu. Tumemaliza reinduction. Tumemaliza induction, sasa tuko consolidation, tumemaliza. Hata nilitoka kwa ward jana. After 2 months nitarudi tena kukunywa dawa zingine tunaita interim. So after that daktari sasa watani advise vile nitaendelea kupeleka mtoto kwa clinic.
Asante sana kwa hiyo simulizi. Ningetaka pia kurejea sasa kwako daktari. Ameeleza kuhusu aina ya saratani ambaye mtoto wake ni mtoto wa kiume iwapo sijakosea.
Ni wa kiume.
Ni wa kiume. Iwapo hiyo aina ya saratani ambayo mtoto wake Ann ako nayo, tuelimishe ni saratani aina gani? Kwa sababu anasema ilianza kama uvimbe alafu sasa ndio akaanza safari ya matibabu.
Oh, yeah. Hiyo ugonjwa ya saratani inakuwa common kwa watoto. Ni ugonjwa ya damu. Kwa hivyo aliongea ugonjwa mbili, aliongea ugonjwa inaitwa non-Hodgkin lymphoma na hii nyingine inaitwa leukemia. Zote mbili ni ugonjwa ya damu. Ile iko common kabisa kwa watoto hata kwa dunia kote ya watoto ni leukemia. Na ni ugonjwa ya damu. Hiyo ndio the number one common type of cancer.
Na hata hapa Kenya tunaona iko common kwa watoto. Na ya pili ni hiyo lymphoma. Na zote mbili ni ugonjwa ya damu, inamaanisha ni hizi seli za damu zinaanza kukua mingi sana kwa mwili na haziishi. Na sasa zote mbili zinaweza fanana, na ndio maana unaona wakati mmoja tumelisema ni lymphoma na kukisha aliporudiwa hizo labs ikaoneshana ni leukemia. Kwa hivyo hawa watoto wanaweza present, wanaweza kuwa na symptoms zinafanana. Na ni kama hapa na pale, lakini vile alisema mtoto anaweza kuwa na uvimbe kwa shingo, for example. Unaweza pata kwa sababu shida ni ya damu. Sasa damu inafanya kazi gani? Kuna ile seli inasaidia na kinga, immune cell. Kwa hivyo unaweza pata watoto wanakuwa wagonjwa tu mara kwa mara, wako na joto na ijulikani kwa nini wako na joto. Na unapata hawa watoto wanaweza hata diagnosiwa kuwa na ugonjwa ya kama infection, tuseme kama tuberculosis, kwa sababu unaona kuna uvimbe, anapata joto na haponi akipewa antibiotic. Na unaona inaendelea hivyo, huyu mtoto anaendelea kuzidiwa. Kwa hivyo masaa zinaenda, unapata mtoto ako na delayed diagnosis. Okay, so seli zingine za mwili ni kama hemoglobin, hii inabeba oxygen kwa mwili. Kwa hivyo unapata mtoto mwenye alikuwa na raha, hana raha, anacheza, hachezi, ha concentrate shuleni, yani unaona tu mtoto hayuko sawa. Na ile seli ya tatu ni inaitwa platelet, inafanya damu iclot, ukikatwa hivi haubleed sana. Ikiwa chini sana unapata watoto wana bleed, wanaweza bleed kutoka kwa ngozi, kwa mapua, kwa mdomo ya, na damu yao inaenda ikiisha. Unaona, ndio hivyo na hiyo ni tu some signs. Zingine tu unaweza pata hiyo kuvimba, amevimba tumbo, amevimba kwa shingo, ama hata hatembei vizuri juu ya uchungu, kwa sababu hiyo ugonjwa ya damu iko kwa bone marrow, na hiyo bone marrow imejaa na hizi cancer cells, mpaka mtoto hasikii kutembea, anasikia uchungu. Na tukishaona hivyo mtoto ni mgonjwa, tunafaa kuwa suspicious that huyu mtoto anaweza kuwa na hii ugonjwa ya saratani, kwa sababu haitakuwa obvious, it is not obvious. Kwa hivyo hiyo awareness ya mzazi kuona huyu mtoto hayuko sawa, wacha nimpeleke hospitali, na ile awareness ya huyo mhudumu wa afya akiona huyu mtoto asiseme, "Ah, hii ni TB ama hii ni pneumonia ama hii ni homa, atapona, shika hizi dawa." Afikirie hii inaweza kuwa ugonjwa ya saratani, kwa hivyo tunahitaji kuchunguza zaidi.
Haya, shikilia hapo, asante sana, kwa sababu pia kuna swala la kutoa hamasa. Hakuna maelezo, na iwapo kuna maelezo, ni maelezo yanayostahili ama bado kuna upungufu mkubwa. Tumsikilize sasa pia Alice. Tupe kisa chako Alice, wewe kama mzazi.
Asante kwa muda. Mtoto wangu anaitwa Alvin. Alianza kugonjeka akiwa na miaka 7 2022, around September ndo alianza, anaenda shule, anarudishwa nyumbani, anasema hana nguvu, anaumwa na viungo vyote vya mwili.
Mwaka upi?
Akienda shule mwalimu anamrudisha nyumbani kwa sababu wanashindwa hadi kumtibu juu hata akipewa dawa ni kama haachi kuhisi uchungu.
Wakati huo walikuwa wanampatia dawa za kupunguza makali,
Yeah, walikuwa wanampea painkillers.
na alikuwa anasema anasikia uchungu wapi?
Joints za mwili, anaumwa na kichwa ya.
Kila mahali.
So ikafika November ikabidi ameadmitiwa kwa hospitali yenye local hospital, Moi Kibaki Annex. Akakaa hapo for one month, wakampiga picha, wanasema nini, liver yake imefura, yani hakuli, hafanyi kitu, yani hata hana furaha kwa uso, anakaa tu ameboeka. And then sasa wakakaa hapo for like 2-3 weeks hivi, wakapewa referral kwenda Kenyatta. Vile tulikuja Kenyatta, ndio sasa ugonjwa ikakaa ni kama imekuwa worse. Analia kila saa, kila kitu inauma, haezi hata.
Na wakati huo ukiwa kule Annex, kabla hujafika Kenyatta, ulikuwa umeambiwa kwamba ama mtoto ilikuwa amegunduliwa kwamba ana saratani?
Hapana.
Walikuwa wanamtibu ugonjwa upi wakati huo?
Walikuwa wanajaribu walikuwa wametuambia mtoto liver yake imefura, so walikuwa wanampea dawa za kupunguza uvimbe wa liver fura na pia kumpea painkillers ndo waache kuhisi uchungu kwa joints. Walikuwa pia wanasema wana suspect arthritis. And then sasa ndio sasa vile tulipewa referral ya kwenda Kenyatta, tukaenda, akakuwa worse, akafanyiwa tests kadhaa, ndio after like 2 weeks hivi tukaambiwa ako na ALL, And then sasa kutoka hapo tukaanza treatment in 2022 December. And then sasa vile tulianza treatment kwa hiyo ward hiyo mwaka yote ya 2023 around huko December akaanza sasa management ya akiwa outpatient. So akaanza cycles zake za chemo zenye tulikuwa tunakuja every month for chemo, and then sasa tukaenda hivyo until last month. Last month tena ameanza kugonjeka tena, anaumwa na kichwa, anaumwa na mwili, anaumwa na tumbo, yani anasema tu anaumwa, hii papa akiacha kuuma pengine panauma. So tuka consult na madaktari wa Kenyatta, tukaambiwa tumrudishe aadmitiwe, na sasa saizi ndo anafanyiwa test ndo waweze ku verify ni nini inaendelea, kwa sababu mtoto amekuwa sawa all through and then all of a sudden tena amegonjeka. Sasa ndio sasa wanataka kufanya more test ndo wajue ni nini shida.
Asante sana Alice. Daktari, utashikilia hapa, utakuwa unatueleza kwa sababu kisa chake ni tofauti na cha Ann. Utakuwa unatueleza pia hiyo saratani ambayo mama uliniambia mtoto wako anaitwa Alvin.
Yeah, Alvin.
Mama Alvin ametueleza ni saratani sawia na ile ambayo mtoto pia wa Ann ako nayo. Lakini kabla ya kukushirikisha, ningetaka sasa Josephat, hawa ni wazazi wawili, wewe kama mhudumu wamekuja kwako. Huyu amefika hospitalini akijua kwamba mtoto wake ana saratani, lakini ni tofauti na Alice, amefika bila kujua ni nini ambacho mtoto wake anaugua kwa hali gani. Wazazi hawa wawili unawachukuaje?
Asante kwa hilo swali, Agnes. Hawa wazazi wawili, kwanza unachukua kila mtu kivyake kwa sababu ako na shida yake.
Kwa sababu ni wengi, hawa tunawatumia tu kama mfano. Wazazi ni wengi, kuna wale wanakuja wakijua kwamba mtoto wangu ana saratani na ni saratani hii. Kuna yule ambaye bado anafanyiwa vipimo, inachukua hata muda kabla ya kubaini shida ni gani.
Asante. Wanapokuja kwa hospitali, ule anajua shida yake, tunaingia moja kwa moja, anapewa matibabu yake. Lakini inafaa pia tumkalishe chini, tunaweza mwambia alete mtu wake wa karibu, tutafute muda mwafaka, tumwambie saratani yake ni ya mtoto wake ni aina gani, na tumwambie ni safari ya matibabu vile itakuwa na changamoto zile ambazo zitakuwa na matarajio mema kwa saratani yake, kwa saratani ya ile aina ya saratani ya mtoto wake. Yule hatujapata ugonjwa mwafaka kulingana na saratani tofauti tofauti, tunaanza vipimo na ni lazima pia tumuongeleshe, tumwambie huenda mtoto akakuwa na saratani ya damu, saratani ya mfupa ama ugonjwa ule wa tunaweza kuwa tunatarajia. Na ama kama alikuwa ametibiwa, matibabu ikaonyesha hakuna saratani na sasa ameanza kuwa na dalili za ugonjwa tena, tunaweza kuwa tunadhani ugonjwa umerudi. Kwa sababu sio lazima ukitibiwa tuseme now you are 100% free forever. Unaweza rudiwa, ugonjwa unaweza kuwa na chances ya kurudi tena. Na katika hali ya matibabu ni vizuri huwa tunawaeleza kwamba ugonjwa unaweza rudi, na tunakuanga tumewaeleza hii safari na huwa tuna matarajio yapi katika hii safari ya matibabu wakati wamekuja kwa hospitali. Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu kuna jina ambalo umelitumia, huenda akapatikana, huenda hali ikakuwa ni hivi. Wakati huo muna uhakika ama utampa mzazi habari ambazo zitamtia wasiwasi na matokeo yawe ni tofauti? Kwa sababu kwa kweli mzazi wowote, hata mimi ni mzazi, wakati utakaponiambia huenda mtoto wangu ana saratani, napata wasiwasi, sijui hatima ya mtoto wangu kesho itakuwaje. Ni hali ambayo labda huenda hata sikuwa naitarajia. Inafikiaje sasa mnaanza kutumia matamshi kama hayo, huenda wakati huo sasa kiwango cha kufanya uchunguzi kimefikia wapi? Ama ni siku ya kwanza sasa wakati amefika na namueleza kwamba mtoto wangu anaonyesha hizi dalili, nasema huenda sasa ikawa hali ni hivi, tunafikiria hivi.
Asante. Wacha nikupeleke nyuma kidogo. Kulingana na tangulizi la hilo ongezi. Utafiti umeonyesha kitambo mzazi ajue mtoto wake ako na saratani ni kama siku 200 kusonga mbele tangu aanze kuwa mgonjwa. Na hapo huwa amepimwa vipimo tofauti. Na akija kwa wodi ya saratani ya watoto, hakika tumechukua damu, hakika tumechukua kipande cha mahali kuna uvimbe, Tukapeleka kwa mahabara. Ni lazima tumwambie matarajio yale huenda yakawa yakatokea.
Kwa hivyo anaandaliwa.
Inaweza tokea, anaandaliwa na mapema ndio isikuje kumshtua, kwa sababu Wakenya hatujajua mambo mengi kuhusu saratani na haswa saratani ya watoto. Na hapo ndio watu wengi hufikiria, kwa mfano, watoto hawawezi pata kansa, na hiyo ni misconception iko kwa society. So wakati anakuja anasema mtoto wangu hawezi pata kansa, so saratani, tusiongee mambo ya saratani. So ni vizuri umwambie na mapema
Kwa hivyo kuna wale wazazi wanasema kwamba mtoto wangu hakuna vile atakavyopata saratani, kwa hivyo tuzungumzie mengine, lakini si hilo.
kabisa. Wapo na hata wakifika umeonyesha vipimo vimetokea na imeonyesha kweli ako na saratani, lakini bado atakana, atasema si saratani. Na hapo ndio sasa kama mhudumu wa afya unafaa kuwa na hekima na busara na utulivu na uvumilivu wa kuongea na hao wazazi ili wasiache matibabu, kwa sababu wasipokubali mtoto wao ako na saratani watapata nafasi ya kwenda nyumbani, na wakienda watapotelea kwa jamii, kwa sababu pia kwa jamii kuna ile stigma. Saa mtoto wako ako na kansa na ni kama ni curse, ni kama ni lawama kuwa mtoto wako ako na curse kwa jamii. So ni vizuri kuwaongelesha vizuri katika ile kitengo ako nayo, kwa ule ako confirmed na ule tunangojea majibu ya kuwa mtoto anaweza kuwa na saratani ama atakuwa na saratani, majibu yakitoka. Majibu yakitoka, tunakuwa pamoja tena, tunaita daktari, tunaita mshauri wa afya, na pia tunaweza ita, kuna wale wanaitwa clinical chaplains. Tunaongea hiyo habari kwa pamoja, kwa sababu saratani si ugonjwa tu kama ugonjwa homa ya mapafu. Ni ugonjwa ambao una hisia nyingi kwa akili ya mtu, na mtu atafikiri sasa nimeambiwa niko na saratani, mtoto wangu si atakufa? Inabidi tukuje tuwaambie mtoto wako ako na another chance in life to live because saratani upona. Ikitibiwa vizuri, saratani upona. It is not a death sentence. Na ni vizuri pia kwa sababu haya matibabu vile umesikia huyu mzazi akiongea hapa kutoka 2022, sasa hii tuko 2025 na bado tunaendelea na matibabu. Wazazi wengi ama Wakenya wengi wanataka kupotea waende kwa mambo ya spiritualism, na ni vizuri sana kuongea na hao wamama na hiyo swala la maombezi na their spiritual welfare, kwa sababu hapo ndio atajiuliza, na sasa mtoto wangu amepata kansa, nimekosea Mungu wapi? Nimekosea nini? Kwa nini ni mtoto wangu?
Haya, shikilia hapo Josephat. Asante sana pia kwa hayo ambayo umetueleza, na pia wazazi watakuwa wanatueleza, kwa sababu mtatueleza iwapo labda ilikuwaje wakati mara ya kwanza uliambiwa kwamba mtoto wako ana saratani. Lakini kabla ya hilo, ningetaka Daktari Alice alitueleza kuhusu aina ya saratani ambayo mtoto wake anayo, ni sawa na ile ambayo mtoto wa Wanjiru anao ama ni tofauti?
Haya, asanti kwa hiyo swali. Alice alisema mtoto wake ako na ugonjwa aliita ALL na hiyo ni abbreviation. Kwa hivyo inasimamia acute lymphoblastic leukemia. Na hiyo ndio ile leukemia nasema ndio the common type of cancer ya watoto. Unaweza kuwa na watoto wawili wako na acute lymphoblastic leukemia, hiyo ndio jina, lakini ugonjwa yao sio sawa, ni tofauti.
Ni tofauti.
Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kwa watoto sababu ya kupata kansa sio mazingira, it's not environmental, sio kitu mzazi alifanya ama kufanya, sio mtu kumwangalia vibaya ama hakuenda kanisa, hapana. It is kwa maumbile yao, their genetics, wanakuwa na mutations, yani mistakes zinakuwa kwa DNA, zinafanya sasa hiyo kansa ianze kugrow. Okay? Na ndio maana kwa watoto hakuna vile tunaweza predict huyu mtoto atapata kansa na huyu hatapata.
Atapata.
Kwa hivyo hakuna screening programs kama kwa watu wazima. Kwa hivyo hawa watoto wawili wanaweza kuwa na the same diagnosis, kama vile umesikia Mama Ryan amesema Pia wake ako na leukemia, lakini ugonjwa ni tofauti.
Ni tofauti. Kwa hivyo inategemea.
Inategemea.
Aya, asante sana daktari. Mtazamaji, kufikia hapo, ikiwa sasa imetimia saa 6:03, nachukua pumziko fupi mno, na pia hapo baadaye kwenye awamu ya tatu tutakuwa tunarejea kuendeleza mjadala, na pia tukimtarajia mwenzangu Clement Masombo kuzungumza na mtaalam anayefahamu mengi pia kuhusiana na saratani kwa watoto kutoka mjini Nyeri. Tutakuwa tunajumuika naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Nachukua pumziko fupi, mtazamaji.
Molfix moments, moments of pure love wrapped in comfort because every smile deserves the best protection from tiny toes to cozy cuddles, snuggles, and giggles made extra soft.
Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
Family is all about sharing. It's about sharing moments of joy and laughter, no matter where you are. It's the video calls with loved ones far away, the group chats that keep everyone connected, and the shared playlists that bring music to everyone's ears. It's the collective cheer during a live-streamed game, the moments of exploration, and the learning that makes us all better. And now, it feels good to share with Safaricom Home. Enjoy the best of both worlds with a combined offer. Stay connected at home with Home Fiber and get closer to the ones you love with Family Share. Enjoy an exclusive voice, data, and SMS plan for Home Fiber customers that can be shared with up to 5 family members. Dial *400# or go to my Safaricom app to add Family Share to your Safaricom Home Fiber.
In a world drowning in half-truths, in whispers that masquerade as facts, how do you find the real story? You cut through the noise, you demand clarity. For decades, the Standard and the Standard e-paper have been Kenya's unwavering heartbeat. It is judged, every word, every angle, bold enough to challenge and reveal factual above all else. But the truth isn't static. It evolves in every moment, and so do we. Presenting the Standard All-in-One app, your direct portal to real-time news, curated entertainment, and premium content. From the unfiltered truth of breaking stories to the depth of our exclusive investigations, from powerful podcasts that challenge perspectives to the complete e-paper experience in your hands. This isn't just an app, it's your daily dose of pride in Kenyan journalism. It is the trust you deserve. Don't just hear news, understand it, live it. Download the Standard All-in-One app today. Be part of something bigger. The Standard. For generations, Kenya's unwavering voice. Judged, bold, factual.
I can't thank you enough for today, Edward. You managed to fulfill each one of my birthday wishes.
The private investigator's report on Valeria's insurance policy is with Monmon.
Considering this report, what we have here seems to be more than just that, especially since it involves two corporate giants, which are possibly involved in this, Zion and Heaven's Gate.
There's nothing to investigate.
But Mr. Moto...
Get out!
Happy birthday to me.
You should have told me you wanted to celebrate.
What happened, son, for you to change your mind?
In love.
You in love with a dead girl?
Yes, Dad. It's true.
No place I'd rather be. Yeah. Be, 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 be.
Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu ya Yanayojiri, nikiwa bado naye Daktari Catherine Mwendo, Josephat Nthae, Anne Wanjiru pamoja na Alice Kariuki, tukiendelea kujadili swala la saratani kwa watoto. Na tulikuwa tumeingia ndani kwenye mada, na sasa hapa tulikuwa wakati sasa inafikia mzazi amepewa hizi baada ya uchunguzi na wataalam pamoja na wahudumu wa afya kuthibitisha kwamba mtoto ana saratani. Ilikuwaje kwako Wanjiru mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza wakati niliambiwa Ryan ako na saratani, nilikuwa na ni kama sielewi, ni mimi sielewi ama daktari ni nini ameona kwa Ryan ndio akaniambia niko na saratani.
Na wakati huo ulikuwa umeanza kuandaliwa, kama Josephat alisema kwamba katika safari ya wahudumu ama wataalam kuwa sasa na huyu mtoto, wakati wanapofanya matibabu, vipimo, wanaanza kumwandaa mzazi. Kwako ilikuwa vile ama ulibwagiwa tu taarifa?
Okay, kwa mara ya kwanza wakati nilipeleka Ryan Kenyatta ndio ajulikane ako na saratani. Tulipoenda kwa hospitali nilitumwa niendee majibu kwa lab. Nikaendea majibu kwa lab na nikarudisha. Kuletea daktari akaniambia huyu mtoto nimemtibu karibu miezi 6 bila kuona ugonjwa yake. Sasa tunafaa turudie hiyo nini ya lab tena.
Vipimo tena.
Vipimo tena za lab. Ndio nikamwambia nimetoka kuchukua majibu na ndio hii hapa. So akakompare zenye zilikuwa kwa file na yenye nimemletea. Akaniambia Mama Ryan, hizi matibabu hizi results za lab umetoa wapi? Nikamwambia nimetoa kwa ile lab iko pale karibu university, kwa Kenyatta pale university. Ndio akaniambia hizi matibabu na zenye ziko kwa file ziko na tofauti kubwa sana. Nikamuuliza daktari, ziko na tofauti gani? Akaniambia
Na hizo za file zilikuwa zimefanywa kule ulipokuwa umetoka kabla ya kupatiwa rufaa kwenda Kenyatta?
Zilikuwa tu zimefanyiwa Kenyatta, but kabla hiyo ugonjwa vile inavyokuja, inakuja kama imejificha sana kabla ikuje kujulikana.
Za kule bado.
Sababu ya Ryan ilikuwa na duration ya almost 6 months ndio ikuje ijulikane ni saratani. Ndio sasa nikarudi nikampatia hizo majibu, akaniambia ngoja nimalize kukuandikia kwa hii file alafu nende nikaongee na colleagues zangu na kuja kwako baadaye. Ndio akaenda karibu dakika 5 alafu ndio sasa akarudi kwangu. Akakaa chini akaniambia Mama Ryan, uko sawa? Nikamwambia daktari niko sawa.
Wakati huo uko peke yako?
Niko peke yangu mimi na mtoto wangu. Ndio akaniambia Mama Ryan, nikamwambia daktari niko sawa. Akaniambia sasa ile iko Ryan amepatikana na ugonjwa ya kansa na sasa pahali imefika mtahavu kwenda kwa ward afanyiwe matibabu zaidi ndio kujulikane ama ni kansa hasa ama ni ugonjwa gani. Ndio wakati nilipoenda kwa ward nilifanyiwa picha ya CT scan. Kufanyiwa CT scan ndio tukaambiwa wakati CT scan ilikuja sasa ndio ikaonekana mtoto wangu ni ugonjwa ya saratani.
Na kabla ya hapo bado mkuwa pale kwenye ofisi na daktari, uko na mtoto wako, uko wewe peke yako kama mama na mtoto wako, amekwambia sasa mara ya kwanza, ulichukuliaje hizo taarifa?
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Wakati mgumu sababu nilijaribu kuuliza Mungu maswali, nikarudi nikaona venye Mungu ameona ikue, wacha tu ikue, hiyo mzigo ni ya Ryan, anafaa Ryan abebe hiyo mzigo. Ni mzigo mzito sana kwa mzazi kuambia mtoto wake ako na saratani, na ni kitu hujawahi sikia mpaka kwa familia yenu iko. Sasa imekuja all of a sudden mtoto wako ako na saratani. Unajiuliza maswali mingi sana kama wewe mzazi. Pahali pengine ile inakujanga kufanya mzazi aone si kama ukweli. Pahali unaambiwa unaenda kuadmitiwa kwa ward. Kwa akili zako inakwambia it's like ni wewe tu mzazi unaenda kwa mtoto wako na ward. But the moment umefika pale unapata huyuko peke yako kwa hii safari, mko wengi.
Ilikuwaje sasa? Sasa umetoka pale, daktari amekwambia jinsi hali ilivyo, sasa afanyiwe hata vipimo zaidi. Umeingia kwenye ward, ameanza safari ya matibabu.
Wakati tuliingia wakati nilienda kwa ward, nilikuwa na uchungu mwingi sana kwa roho na nikauliza Mungu maswali mingi sana. Nikamuuliza kwa nini ni Ryan? Kwa nini ni huyu mtoto tu amepata hii ugonjwa?
nini Mungu umenipatia ugonjwa kwa huyu mtoto na sina mtoto mwingine kijana, ni huyo mtoto peke yake kijana, wengine ni wasichana wawili. Nikasema Mungu, vile umenitumia nitaipokea vile ilivyo, na unifanye niridhike kulingana venye wewe umeona kwa mapenzi yako. Ndio tukaenda kwa ward, tukapima vipimo, tukafanyiwa CT scan na vipimo zingine za damu, za roho, za kidney. Ndio sasa daktari wakakuja kwa ward round wakaniambia Ryan ataanza matibabu ya chemo. Sikuwa naelewa chemo ni nini. But the moment nilizidi kukaa Kenyatta, I think sasa ninajua everything kuhusu hizi dawa za chemo zinapatiwa watoto. For the first time it was a challenge sababu zinawatoa vidonda, unaona wanashindwa mpaka na kukula, mtoto anadhoofika, mwili inafinyilika sababu hakuli, kilo zake zinaenda chini, na the moment anakunywa hizo dawa anafaa kuwa anakula vizuri sana. So ni wewe jukumu yako mzazi, utafutie mtoto wako matunda ya kukula, chakula zikikuja una make sure amekula chakula kilichofaa, ama chakula zenye tunatoa Kenyatta unampatia chakula, una make sure ameridhika, ndio matibabu ikikuja inapata ako na kitu kwa mwili yake, isije ikamuweza wakati zinaletwa.
Na katika kupata ushauri, wewe ulipata ama iwapo ulipata wakati upi? Wakati sasa umeanza matibabu hapo baadaye, ama hakuna ushauri hata umepata?
Ushauri yenye nilipata wakati nilienda kwa ward 3D, nilipatana na nurse mwenye alinikalisha chini, akaniambia sasa, Mama Ryan, hii ugonjwa ya Ryan imejulikana iko hivi na hivi na hivi, na sasa hii safari si safari kidogo, ni safari mrefu, na si safari rahisi kwako, na si kwako peke yako, ni kwa wazazi wote wenye wako kwa hii ward. So ile kitu tunaweza kukwambia ni uchunge mtoto wako, mkienda nyumbani unampatia ile chakula inafaa, matunda anakula kwa wingi, na ufuate instructions za daktari. Na hii safari hamuyuko peke yenu, tuko na nyinyi hapa kwa ward na madaktari. Kwa hivyo in case ya swali yoyote unataka kuuliza, usikuwe na wasiwasi wowote kuuliza hiyo swali. Niko hapa kwa ajili yako, daktari ako hapa kwa ajili yako. So in case of anything, uliza daktari swali. Na kama unaona huelewi kuhusu hizi dawa za chemo, daktari ako hapo na hawana shida, hata ukimutisha namba yake atakupatia namba zao. So we normally have their contacts. In case of anything, unamconsult, unamuuliza daktari, mtoto wangu naona akiendelea hivi na hivi na hivi. Anakwambia turudishie mtoto tujue shida yake inaendelea aje ama ni nini tena imemshika. That's the moment unachukua mtoto unamrudishia. Wanamfanyia matibabu, akiona kuna shida wanakwambia tutaendelea na dawa sababu ugonjwa wake bado haijakubali kwenda nini? Haijakubali kwenda chini, iko tu kwa ile level ama imepungua kidogo, but lazima tuimalize kabisa. Na si ati inaisha kabisa, lazima ufuatilie maagizo ya daktari vilivyo.
Asante sana kwa hiyo simulizi. Sasa Alice, kwako tupe kisa ulipoambiwa sasa, ulipopewa taarifa kwamba mtoto wako anaugua saratani.
Okay, wakati nilikuja kujua mtoto ni mgonjwa, si kukua kwa ward mimi mwenyewe, mtoto alikuwa na shosho yake. Na huyo wakati nilikuwa student, nilikuwa campus. So ni ile nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto ameshajulikana kuna ugonjwa gani na daktari ameita, ndio sasa tuende tuelezewe hali ya mtoto.
Wakati huo ni mama yako amekupigia simu?
Yes, mama yangu sasa ndiye alinipigia simu. So mimi nilienda hospitali, nikapata wamekaa hapo, wamedhoofika, wanalia. Nikamuuliza shida ni nini, akaniambia wameambia mtoto ako na kansa na kansa ya damu, na ile yenye matumaini alikuwa nayo ati atatibiwa waende nyumbani, yani iliishia hapo tu. Unaona anaanza kusikia vibaya sasa, mtoto mwenyewe analia, tunashindwa tutafanya nini sisi wote. Sasa unapata zote tunalia pia. Kwa sababu sasa, lakini sasa daktari alikuwa amekuja akaongea na mama yangu sasa, akampea nini hiyo guidelines, mtoto atakuwa sawa, watakuwa na yeye kwa kila hizo step zote ndio mtoto apone, na akamhakikisha mtoto atakuwa sawa, na akamexplainia mpaka hizo matibabu, hiyo nini, routine ya matibabu vile itakuwa inafanywa. Na kidogo nikaona ametulia kidogo, na pia sisi wote tukatulia kidogo. Sasa ile part ngumu kabisa ilikuwa, okay, mimi ni auntie ya mtoto. Ile ngumu kabisa ilikuwa kuambia mama mtoto, hakukuwa Kenya hiyo wakati. Ilikuwa kuambia mama mtoto mtoto wake ako na kansa. Juu alikuwa ameenda nje kutafuta kazi ndio atafute pesa. And then sasa tunamwambia mtoto wake ni mgonjwa. Ilikuwa ngumu juu hatujui ako na nani, hatujui kama ako na hiyo support system. Juu sisi wenye tuko huku tuko pamoja, tuko wengi, tutaweza kusaidiana. Sasa hatujui kwenye yeye ako, hatujui vile atakuwa anasikia. Ilikuwa ngumu.
Yeah.
Na sasa kwa sababu hawa watoto wawili ambao mnatupa kisa chao walikuwa katika umri ambao kuna kile ambacho wanaweza elewa, hata kama sio sana, angalau kuna kile ambacho watakielewa. Walifahamishwa kuhusu hali yao na hali hiyo ni nini? Tuanze na Ann.
Asante. Okay, kulingana na mimi, Ryan hakuambiwa na daktari yoyote kuhusu ugonjwa wake.
Lakini alikuwa anauliza maswali, mbona mimi siendi shule, naenda hospitali, nikienda labda hata ninakaa zaidi ya juma moja niko kwenye wodi. Kuna maswali ya aina gani alikuwa anauliza?
The challenge is there ya mtoto kukosa kwenda shule. Hiyo maswali wanauliza sana. Kwa nini mimi siendi shule kama dadangu ama kama wale watoto wengine? So ikifika hapo sasa unafaa ukae chini na mtoto. Kama mimi venye nilifanya sasa on my part. Nilikaa chini na Ryan nikamwambia, sasa Ryan, pahali imefika. Umeambiwa na daktari uko na hii na hii na hii na hii ugonjwa. Na sasa pahali itafika hii process ni kubwa. Sasa wewe ile kitu utafanya, maneno ya shule kwanza uweke kando. Tudili na ugonjwa. Ukishapona shule utarudi. Na hata wa leo anaulizanga kwa nini mimi siendi shule. So kudili na mtoto ndio umwambie ile kitu inamfanya asiende shule ni ngumu sana kabla aelewe. Lakini the moment ameelewa, anaanzanga kuuliza mpaka daktari maswali. Daktari, na mimi nitakuja kupona lini? Hizi dawa nitakunywa mpaka lini? The moment hata sasa nikakuletea Ryan hapa, atakwambia zile madawa zote anakunywa because he knows everything. Anajua kuna za tablet, za chemo za tablet, anajua kuna ya maji, anajua all types of chemo now. According to his age anajua kila kitu na ile ugonjwa anaugua. Hata wakati yake ilirudi, aliniambia sasa mama, tena nitaanza madawa tena. Nilimwambia utakunywa tu madawa mpaka ile siku Mungu atataka upone. Sasa hiyo ndio process still tuko nayo.
Asante sana. Alice, umeeleza kwamba wakati sasa ulimpata mamako amekaa sasa na yule mtoto, wote wanalia. Alikuwa anafahamu anaugua ugonjwa upi ndiposa hata analia?
Kwa hiyo wakati
Ama analia kwa sababu anamuona pia nyanya amedhoofika?
nikidhani pia ilikuwa pia sababu moja kwa nini pia alikuwa analia, lakini tulikaa na yeye chini tukamwambia yeye ni mgonjwa na hataweza kwenda shule, itabidi tumekaa hospitali. Hiyo kwanza mahali pa kukaa hospitali hiyo ndio ile kinamfanya anasikia vibaya sana, kwa ni mtoto mchangamfu sana, mtoto anapenda kucheza, mtoto anapenda shule. Sasa hiyo ya kumwambia ati sasa uko na kansa na itabidi umekaa kaa hapa kidogo ndio utibiwe upone tuende nyumbani, hakuichukulia vizuri sana. Anapata ni kama moods mbaya sana, saa ingine amekasirika, anakasirishwa na vitu ndogo, saa ingine amefurahia. Yani alibadilika sana na kujua hivyo, lakini kwa saizi ameimprove pia, anajua hizo madawa vile zinafanywa, haezi hata hali siku hizi, hata kama ni matibabu anajua ninawekwa hii dawa. Hata kama mzazi, kama siko kwa oda daktari amekuja, unapata mimi nawekwa dawa, anapeana, anawekwa dawa, anakuja anakuambia haya auntie, nimewekwa dawa. Na yani ako sawa saizi, ameshakubali kwamba yeye ni mgonjwa na anahitaji kutibiwa ndo apone.
Asante sana. Ningetaka pia daktari, naona wakizungumza unakubali jinsi ambavyo wanaeleza. Daktari pamoja na Josephat, kwa sababu muda mwingi mko na hawa watoto, na kama kisa tukitoa mfano cha hawa watoto wawili wamefika umri wa kufahamu, hata kama sio mengi, kuna kile ambacho kwa muda tu, jinsi muda unavyoendelea kusonga, kuna kile ambacho wanakifahamu. Inafikiaje sasa huyu mtoto anafahamishwa kwamba wewe fulani unaugua huu ugonjwa wa saratani? Ni hatua gani? Je, ni rahisi? Ni nyinyi mnawaeleza kwanza ama kwanza mnapatia huo mzigo wazazi wawaeleze kwanza sasa kabla nyinyi kuingia ndani na kueleza safari ambayo sasa wameanza? Ama unataka daktari anza kwanza?
Asante kwa hilo swali. Ni swali ngumu na ni swali rahisi sana.
Utatueleza jinsi ambavyo wewe unapambana nao sasa pale.
Kwa sababu mtoto tangia miaka 3, hata usipomweleza anaelewa ako na kitu ambacho kinaweza, kama ako na saratani, kwa mienendo yetu ataelewa niko na kitu chenye hatari kwenye maisha yangu. I have a life threatening situation. Hata usipomuelewa, hata usipomweleza.
Kwani hii mienendo ikoje?
Lakini kwani mbona nimeacha kwenda shule?
Mnaenda kwao mkiwa vipi?
Mbona niko na kitu kinafura hapa na akirudi chini, jicho yangu imepotea. Mtoto akona ataelewa. Lakini vizuri uchukue muda wako, ukue be honest to the child and speak to the child.
Kuna wataalamu wa kuongea na watoto wanaitwa child life specialist. Naweza sema hatujafikia hapo, lakini tuko karibu kufika hapo. Kama vile ulielezwa kwa utangulizi na daktari, wataalamu wa saratani ya watoto ni wachache,
Ni 13 peke yake.
ni wachache, lakini tunaendelea kunenepa na kukua katika hiyo taaluma kila uchao. Kwa hivyo ukiangalia hospitali kama ya Moi Teaching and Referral, wako nao wataalamu wa kuambia watoto hiyo habari, na tunafanya kazi kwa karibu na wao nao watuelimishe, nasi tuwe nao wataalamu ambao tunaweza kuongea na watoto katika hiyo level yao, tuwaeleze hakika wako na saratani.
Ujifanye sasa, ujipeleke katika kiwango cha huyo mtoto.
Yes. Yes, kwa sababu unahitaji kuwa na wakati mwema na wakati mwingi wa kumweleza, na mtoto aelewi vile tunavyozungumza sisi. Anataka kuelewa, umletee picha ama doli ya mtoto mwingine. Sasa arelate vile yeye alivyo na vile ile doli ilivyo, umwambie sasa shida yetu iko hapa na huu mdoli tunaweza endelea hivi mpaka tufike wakati mdoli umekuwa salama ama umekuwa sawa, umepona. So ni jambo ambalo watoto hawatasikia ama hawataelewa kwa muda mmoja, but tunaenda kwa safari na wale watoto. Katika kazi zangu kuna wale watoto unangojea mkue ile inaitwa rapport. Sasa mmeanza kuelewana na huyo mtoto, tuna uhusiano na ule mtoto.
Utengeneze uhusiano.
Sasa hapo ndio mtaanza kuongea.
Kwa hivyo si kwenda moja kwa moja.
Hapana, utamshua mtoto, utamchanganya. So mnaenda kwa mtoto, enda polepole, ukimwelewa vile yeye anaelewa mambo. Kumbuka hajakomaa kiakili kama mtu mzima, so kwake yeye ni jambo spesheli, huwezi mwambia tu maneno kwa ovyo, lakini vizuri kumweleza na kumwangalia vile anaendelea kisaikolojia.
Kama mtu mzima.
Yeye anasikiaje kuwa, kwa mfano akipewa hizo dawa nywele yake imeanguka, imepotea, ni jinsi gani utakavyomueleza? Ni vizuri umwambie ni makali ya dawa na nywele tu itarudi, haina shida. Huenda ataambiwa na wengine, na siwe ni kiparagoto. Rudi kwa ule mtoto, kaa chini naye tu. Itabidi uchukue muda wako mwingi sana na ile inaitwa patience, ndio umueleze huyo mtoto kwa nini wewe si kiparagoto, you are also cute that way. Uko sawa ukiwa hivyo, na jione wewe kama wewe ni mtoto X, wewe ni mtoto X ukiwa hivyo, na Mungu amependa katika safari ya maisha ukue hapo, na Mungu bado atakutetea. Na ndio ulisikia nikileta kwa ile mambo ya kuongea kwa pamoja, nikileta masuala ya chaplains, spiritual chaplains, ndio ataongea na huyo mtoto, ndio ingie katika nafsi ya mtoto. Kumbuka daktari huwa anatibu the physical aspect, atatibu, lakini kuna ile mtoto anaumia pale ndani rohoni hapo na kujiuliza haya maswali.
Na kujiuliza maswali mengi.
Sasa hapo child life specialist atakuja ndani na ule mtaalamu wa kisaikolojia ya watoto pia atakuja hapo na ongea na wale watoto. Na ni vizuri tuko na wao Kenyatta, chaplains ya watoto wanakuja wanaongea na mtoto na mzazi, kwa sababu hili jambo la saratani ya watoto si mtoto peke yake, ni mtoto, mzazi na jamii. Huwezi watuanisha kwa pamoja, unaangalia watu wote kwa pamoja.
Unaangalia wote watatu.
Yes.
Asante. Tukishikilia tu hapo bado kwa mtoto, mzazi na jamii nzima. Wakati sasa daktari, kwa sababu nyinyi ndio mnaotoa hizi taarifa kwa wazazi ama walezi mara ya kwanza, kabla hata sasa kupeleka sasa huo mzigo kupeleka kwa wahudumu wa afya. Wakati sasa mimi imefika wakati sasa wangu kupewa hizo taarifa, inakuwaje sasa? Ni kipi ambacho utaangalia ujua, kama jinsi Anna ametuambia, yeye alikuwa yeye na mtoto wake walikuwa tu wamefika pale, akapewa hizo taarifa. Alice ametueleza yeye kama mlezi, yule mtoto alikuwa na nyanyake. Ni kipi ambacho utaangalia uone kwamba hizi taarifa sasa, huu ndio wakati mwafaka wa kumpatia yule mzazi ama mlezi, ama utaangalia kwamba huyu nikimpa hizi taarifa hasa zitamuumiza zaidi kuliko hata yule mgonjwa? Ni kipi ambacho mnaangalia?
Kwa hivyo ningependa kusema hizi taarifa ni lazima tupeane, hii ujumbe ni lazima tupeane. Kwa hivyo ndio watoto wakuje Kenyatta, kama hii hospitali inafanya kazi Kenyatta National Hospital, Tunakwanga saa zingine hata tumeongea na madaktari huko nje hizo hospitali zingine wakitaka kurefer juu wana suspect huyu mtoto anaweza kuwa na kansa na hawana uwezo wa kufanya hizo inaitwaje diagnostics.
Kwa hivyo mahali ambapo mgonjwa ametoka mwanzo, hiyo hospitali inawasiliana na hospitali ambayo mgonjwa anapewa rufaa.
Yes. Kwa sababu watoto wakikuja Kenyatta wanakuja na referral, hawajileti tu Kenyatta.
Aha.
Kwa hivyo kuna process haianzangi tu tumejua akiwa Kenyatta. Kuna wenye wamesharifariwa na tunajua wanaweza kuwa na kansa. So kabla mtoto ajulikane ako na kansa, akikuja Kenyatta anakuanga kwa hizi wards zinaitwa general pediatric ward. Tukiendelea kuchunguza na ndio asongeshwe pengine kutoka hiyo ward akuje kwa sasa kwa watoto wako na saratani, ni lazima tuwaeleze. So either way ni lazima tuwaambie somehow, okay? Ndio, kwa sababu huwezi penda kuambiwa tunakuhamisha kwa wodi nyingine na hauna habari kwa nini unahamishwa.
Unahamishwa.
Umeelewa? Kwa hivyo kama hii timu ya wafanyikazi wanatibu watoto wako na kansa, tuko na structured approach. Kwa hivyo kuna kitu inaitwa diagnostic talk. So tunaeleza diagnosis. Kuna kitu inaitwa family conference. Sasa tunaita the support system ya huu mtoto. Tuketi na wao tuwaeleze. Kuna kitu pia inaitwa prognostic talk. Tunaongea about sasa vile hali mtoto anaendelea na kwa matibabu. Kwa hivyo hizo ndio zinatusaidia, ndio kama sio mimi ni daktari mwingine pia yeye anaweza kuweza kupeana hiyo ujumbe. Na kwa watoto tukisema watoto wako na ugonjwa saratani, tunaongea mtoto amezaliwa hadi miaka 18. That is a child. Na of course the younger they are, 1, 2, 3 years, hawaelewi sana. Kwa hivyo hao tunazingatia sana kwa wazazi na kifamilia. Au the older they get, maybe tuseme 10 years, 12 years, hao ni vizuri kuwaeleza kwa sababu tusipowaeleza wataelezwa na wenzao.
Na labda maelezo ambayo watapewa sio sahihi.
Sio sahihi. Watoto wanaongea, wanakuja wanauliza, wewe uko na nini? Mimi niko na hii. Wanajua.
Kwa hivyo wakiwa pale kwenye ward wanazungumza, wanaulizana maswali.
Wanazungumza kabisa. Kwa hivyo ndio nasema ni lazima tuwaongeleshe, tukuwe na kikao tuongeleshe. Na nikisema sisi kama wafanyikazi wa afya, sio daktari peke yake, kuna wauguzi, kuna ule palliative care specialist, child counselor, unaona, daktari wa nutrition. Ndio tuoneshe hii ndio team yenye itakuwa inatunza huyu mtoto. Hata huyo chaplain ama imam tuko nao wote Kenyatta National Hospital.
Asante sana daktari. Mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 na dakika 34, nachukua pumziko lingine fupi mno. Nitakaporejea sasa tutakuwa tunaingia kwenye awamu ya 4 na ya mwisho ambapo tutakuwa tunatamatisha mazungumzo. Usiende mbali mtazamaji.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Kile nimekuwa ikinisumbua, nimeona ninunue bibi.
Umenirarua na ukaniacha wazi nikakuwa na aibu. Umerarua matumbo ndani kabisa. Kwa marafiki kama hao mngefanyia wengine.
Unajua tumewacha nyama kwa meza na supu.
Okay. Kwa hivyo
Tukuje tukutwange,
Yes.
alafu mrudi.
tuchukue mkwanja, tuende.
Hata tumepiga onda kwa mbaa kwanza, tukimaliza tu hivi kwenda kutoa roho.
Whether in the Ministry of Health, whether in the Ministry of Lands, whether with a certain parastatal, so long as you are paid a salary from monies which government collects from the people of Kenya, unapaswa kuwajibika na kuwa kwa ofisi ile masaa inatakikana.
When I am with you, there's no place I'd rather be. Yeah. Be.
Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa tumeingia katika sehemu ama awamu ya nne na ya mwisho ya taarifa za yanayojiri, tukiendelea kutamatisha mjadala. Kabla ya kutamatisha, kuna wakati sasa mtoto anabainika kwamba kwa kweli sasa ameanza hiyo safari. Kuna wakati wako pale katika chumba cha wagonjwa ama wodi, wanakuwa na uhusiano na hawa watoto wengine, inakuwa ni kama ni familia. Sasa inafika kuna yule ambaye anazidiwa na makali ya ugonjwa, anaaga dunia. Hawa wengine wanauliza maswali, mwenzetu ameenda wapi? Ikifikia hapo sasa inakuwaje? Sijui kama tutaanza na wazazi, daktari ama mhudumu. Kuna wakati labda imekufanyikia hivyo, Ann, rafiki ya Ryan wako anashangaa, anakuuliza, mama, rafiki yangu ameenda wapi?
Hata si mmoja wala wawili, ni watoto kadhaa wametuacha marafiki wa Ryan. Na unaona ukimwambia hiyo kitu anarudi chini sana. So ni jukumu yako wewe mzazi ukae naye chini umwambie, umeona fulani ameondoka. Sasa ni wewe utie bidii ya kukula ndio hizi dawa zikikuja zisifanye nini? Zisikuweze. Lakini unaona ni kama amekuwa traumatized somehow. Anakaa akikuuliza kwa nini yeye amekufa? Na si alikuwa anakunywa tu dawa kama zenye nilikuwa ninakunywa. So kama wewe kama mzazi ni jukumu yako uongee na mtoto wako mpaka umake sure ameridhika. Ama sasa ile kitu utafanya umuondoe hapo, muende kando na huko kwa security, kuna pahali wanaendanga kuchezea ball. Ndio hiyo kitu imuishe kwa akili zake. Unaenda sasa unaanza kumchezesha na huko, ama unampeleka hiyo class Faraja wanatuleteanga every Tuesday na Thursday ama Friday hapo, one of the days wanakujanga sana sana. Sasa ukimwambia, ukimtuma kwa hiyo class, hiyo kitu yote inakuja inaisha. Kuna rafiki ya Ryan ameaga juzi na sijataka ajue, nilimficha sababu walikuwa karibu sana na huyo msichana Angel Blessing. Wakati huyo mtoto alienda, hata wale wananiulizanga Angel Blessing ako wapi? Sijawahi mwambia ukweli huyo mtoto ako wapi. Na kanga sababu the moment atakuja kujua ni marafiki wengi wameenda, lakini huyo alikuwa ni kama dada yake. Hiyo kitu sijui ataichukuliaje.
Asante sana. Pia Alice, ningetaka utupe labda kuna kisa kama hicho ambacho kimemfanyikia mtoto wenu.
Yes, okay. Kuna wakati tulikuwa tunatoka ward And then rafiki yake wa karibu akaaga. Na hiyo niliona yani hadi mood yake inabadilika sana na anajiekea mambo sasa juu anaelewa ni kuaga ameaga. So unaona anapunguza interactions na hadi marafiki wake wengine wote, anabaki ni kama anataka kukaa yeye peke yake, hataki hiyo nini, hiyo kukuwa na marafiki zake nini. Anafika nyumbani anachukua kitabu na kalamu anaandika, rafiki yangu alikufa leo nini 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 nini. Yani anaichukulia na uzito mwingi sana.
Kwa hivyo hata anaanza kuandika chini.
Yes. Na unaona wakati mwingine unashindwa utamueleza vipi, inabidi tu umemwambia hiyo ni si yeye alitaka kuenda, ni Mungu tu alimchukua. Unamwambia naye endelea kunywa dawa at least hata yeye apone, ndo hata wengine wapate hata tumaini ya kwamba hizo dawa zinaponya wengine. Yes.
Asanteni sana kwa hizo simulizi. Tukimalizia, kabla sijazungumza sasa na hawa wataalam, kuna swala la ndoa kuvunjika kutokana na ugonjwa huu wa saratani. Nyinyi ni wazazi, mlezi pale, sijui kama mmeingia bado kwenye ndoa, sina ufahamu, lakini labda kuna zile simulizi yamezisikia wakati, kwa sababu wakati mnapoenda kuwatembelea watoto wenu, hawa wazazi mnapatana nao kwa muda mrefu, mnatengeneza ule uhusiano. Ndoa zinachukuliaje hali hii? Kwa sababu madaktari walitueleza hamasa ama maelezo ambayo yako humu nchini miongoni mwa wengi kuhusiana na saratani kwa watoto ni wachache sana wanaofahamu. Wengine wanasema ni maswala na uchawi, familia yetu hakuna, kwa hivyo sijui kwa nini unaniambia kwamba mtoto ana saratani.
Okay, nikikuja kuongelea hiyo masuala ya ndoa, si mama mmoja ama wawili, nikiwa mmoja wao mimi. Wakati niliambia familia kwenye nimeolewa, mtoto wangu ni mgonjwa, hakuna hata walio kunipigia simu. Hata baba yake mwenyewe mzazi hakujangi pale.
Baba mtoto
Yes, it's so painful. Hakujangi pale kuona mtoto wake.
alisemaje?
Hata ukimpigia simu hawezi shika hiyo simu. Dakika ya mwisho ni ile kitu anakuja kukuambia, kwetu hakuna hii ugonjwa, sijui kwenye ulitoa hii ugonjwa, safari ni yako na mtoto wako. So you feel so painful ukijua wewe hata kwenye hakuna hii ugonjwa, hujui kwenye ilitoka mtoto wako.
Na daktari ameeleza vizuri kwamba sio ugonjwa wa familia.
Na daktari, ni ukweli kabisa. Alafu unasikia all the sudden mpaka familia kwa kina bwana watu wamekuondokea, umebaki wewe na dada zako na ndugu zako na mama yako. Kama mimi nimeishi kuangaliliwa na marafiki na mama yangu na sister zangu na brother zangu na my cousins, hao ndio wamekuwa wakisimama na mimi kwa hii safari. Na association nyingine tunaitanga Hope of the Cancer Kid, wamekuwa wakitusaidia sana. Ukilemewa na kulipa kadi yako, hao ndio wanakushughulikia venye mtoto atapata matibabu, venye watakulipia hiyo kadi yako. Ndio maana usilemewe katikati, uachanishie matibabu ya mtoto wako. Si mzazi mmoja ama wawili wameshindwa na hii safari sababu ya kuachanishiwa na familia za kwenye wameolewa. Hata familia yenu wenye mumezaliwa na wao, wengine wanakuondokea, marafiki wanakuondokea. So it's not an easy journey. Ni safari mrefu. Especially the moment mtu amekwambia na mumezaa na yeye mtoto, anakwambia kwetu hakuna hii ugonjwa. How can you take it? Ama unaweza feel aje wewe kama mzazi? It's you and your kid, unalia, unatosheka, but unaambia Mungu tu akupe nguvu uweze kwenda safari na huyu mtoto wako mpaka pahali Mwenyezi Mungu atakuwezesha. And I want to appreciate Hope for Cancer Kid. They have been there for me since I started this journey with my son. Hawajawahi niachilia katikati. Hapana, siwezi sema ati wameniachilia katikati.
Na wewe ni shujaa bila shaka, hata kujitokeza hapa usimulie kuhusu kisa cha mtoto wako, bila shaka yeyote asikuweke chini, wewe ni shujaa.
Nashukuru.
Sijui kama pia familia imewashika mkono inavyostahili ama kuna wale ambao wamewaonyesha mgongo.
Okay, kwetu naweza sema kwetu tunaambiananga it takes a village to raise mtoto, huyu mtoto.
Ni kweli mtoto ni wa kijiji kizima.
Yes. Na sisi kama madada zangu wote na kaka zangu wote tuna take part na kulea huyu mtoto. Kuna wakati tunasaidiana financially, emotionally, yani tuna support each other kwa sababu tunajua saa ingine ni ngumu. Tuna take turns kukaa na huyu mtoto, ndio anakaa pia na cousins wake wengine, at least hata yeye mwenyewe anajisikia ako sawa. Kuna wakati unakaa na mtu anakuambia hii ni laana mmewekewa kwa familia.
Kwa hivyo ushaiambiwa hivyo?
Yes. Kuna mtu anakuambia hii ni laana na mnafaa mchunguze mwenye alikosea sijui nani.
Anafaa aende atubu, anunue mbuzi, sijui afanye nini, atubu nini, mtoto atapona. Hata mtoto si mgonjwa, ni sahi tu ni ugonjwa tu, ni kujitoa inajitoa, lakini mkifanya hivyo mtoto atapona. Watu wengine wanakuambia hivyo, wengine wanafika mahali pia wanachoka juu wanaona ai, mkosho huyu mtoto kweli ni mgonjwa ama ni nyinyi tu mnataka kushinda mkisumbua watu. Na pia lakini kuna wale wenye wamesimama na sisi kutoka siku ya kwanza, especially family, my brothers and sisters wote. Hakuna mwenye amesema ati ah, mimi nimechoka. Hakuna, wote tunaenda sisi wote pamoja. Kama saizi najua wamepangana vile wataenda kuona mtoto hospitali nini nini, lakini naweza sema si rahisi juu hata wakati wengine hata si wenyewe tunaangalia tunaona kuna una feel ni kama watu wengine pia wanatutenga sisi kwa sababu tuko na mtoto mwenye ako na mahitaji mingi, wanaona ai, nyinyi sasa mmeanza kuwa burden kwetu. So unaona yani wanafanya hata wewe mwenyewe unasikia vibaya, lakini wanasahau si kutaka kwetu. Pia sisi tungeulizwa tungetaka mtoto wetu akuwe mgonjwa?
Hapo ni kweli, hakuna anayetaweza tamani kuomba kuwa na ugonjwa katika familia.
Yes.
Wewe bado naona ni kijana, wewe bado pia ni shujaa. Endelea kumshikilia huyo mtoto wa kiume kama mlezi, sio?
Asante. Yeah.
Sasa daktari, wameeleza na haya yote yanatokana na ukosefu wa maelezo. Mbona kuna uhaba wa maelezo kuhusiana na saratani za watoto? Mbona wengi jamii haina ufahamu? Tatizo liko wapi? Kwa dakika moja pia, alafu mhudumu atatupa kwa dakika moja.
Kwa maoni yangu naona hiyo vile unauliza hiyo ni hiyo childhood cancer awareness ni kama iko chini kidogo kwa jamii.
Maelezo yako chini sana.
Na hiyo ni kitu moja tumezungumzia kama na Ministry of Health kufanya hiyo advocacy. Not just kwa watu wafanyikazi wa afya, tunaangalia other key stakeholders kama patients, parents, unaona, na hawa kuna vikundi tofauti tofauti yenye wanatusaidia na hii advocacy kwa sababu it is an important part of kuweza kudiagnose hii cancer mapema because if you do not know, hautapeleka mtoto hospitali. If you do not know, hauta diagnose hiyo cancer, and if you do not know, mtoto ataendelea kuzidiwa kwa nyumba ama kwa community na basi inamaanisha survival itaenda chini. Na mi ningependa kusema, na ndio maana tuko hapa leo kwa hii jukwaa, watoto wanapata kansa. Kansa ya watoto sio rahisi kujua. Ni sasa ni sisi kukua tu na hiyo high index inajificha.
Kwa hivyo inajificha sana, ndio maana hata inagunduliwa kama imechelewa.
Exactly. Na tusipofikiria hivyo, wanaendelea tu wakigonjeka na wanakuja wakiwa late. Na wakiwa late pia inamaanisha survival sio mzuri. Okay? Kwa hivyo kuna mbinu tofauti tunajaribu ku create awareness. September ndio mwezi wa Childhood Cancer Awareness Month, lakini hatuko September, kwa hivyo we are doing it every time, all the time.
Wa kutoa hamasisho.
Ukitupatia platform, we shall be able to give that message.
Asante sana kwa sababu madhumuni, malengo kuu ni kumwokoa huyu mtoto pamoja na jamii ambayo anaishi nayo. Wewe kama mhudumu uko karibu sana na hawa watoto pamoja na wazazi, unasaidia vipi katika pia kutoa maelezo? Kwa sababu kwa kweli hata mumekiri hapa, maelezo hayako kule katika jamii, ndiposa watu jamii zinavunjika. Watu kama jinsi Alice amesema kwamba hata mnaambiwa kwamba mtoe mbuzi, mumelaaniwa, kuna yule ambaye alikosa katika familia, na huo sio ukweli. Ni tamaduni ama ni maswala ambayo kwa kweli hata yanaendelea kuumiza wagonjwa pamoja na familia zako. Ni kipi ambacho kifanyike ili kutoa haya maelezo, na yanafaa kutolewa wapi? Ni shuleni, ni kanisani, ni kwenye mikutano ya umma ama ni wapi?
Asante. Ni kweli hilo swali lako ni swali mwafaka kabisa, kwa sababu jamii zimevunjika kwa sababu ya saratani ya watoto,
Sekunde 30.
na tunatoa hamasisho kuanzia kwa hospitali, tunaongea na wazazi, kwa sababu kila mila ina maana yake katika wale watu. So ni vizuri kuambia mila yenu ni nzuri, lakini tunaonelea Wacha tufanye dawa, kwa sababu wengine walipitia haya. Na pia hivyo umesikia mama akisema kuna vikundi ambavyo vinasaidia kueneza hii ujumbe.
Vinasaidia.
So tunaongea na wao, tunakuwa na upole, tunaita ile jamii na mwishowe wanakuja, kwa sababu hatuwezi fanya bila jamii. Tunahitaji vitu kama damu na itatoka tu kwa jamii. Ni lazima tuite wale jamii wakuje pole, na mwishowe huwa wanakuja na tunabadilisha hilo wazo.
Asante sana. Kuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza lakini muda haunasi. Asanteni sana Josephat, Ann, Alice pamoja na Daktari Catherine. Bila shaka nina uhakika mtazamaji amesoma mengi na kufahamu mengi, na pia kuna wale ambao mumeweza kuwatia moyo. Asanteni sana kwa hawa wazazi wawili kwa kujitokeza kuzungumza na kusimulia safari ya matibabu tangu wakati watoto wao walipoanza kuwa wagonjwa, safari za kuchukua vipimo hadi kubainika kwamba wana saratani na sasa kuanza matibabu ya kupunguza yale makali ya saratani. Mtazamaji, nasema asanti sana kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi za yanayojiri tangu ilipotimia mwendo wa saa 5 kamili hadi sasa. Nasema asanti sana. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.